Zaidi ya miaka 13 iliyopita, ndoto za Monica Muthoni zilididimia. Anatueleza alihisi karibia kukata tamaa kufuatia ajali ya barabarani ambayo ilimpelekea kaka yake na baadaye baba yake kuaga.
Kwa family mzima, my mom, dad alikuwa, sister yangu, brother yangu, na kwa accident mimi nikaumia nikapata spine injury, but brother yangu hakusurvive, alipata internal bleeding, so alipass on the way akienda hospitali.
Baadaye Monica akiwa kidato cha tatu alipatwa na ugonjwa wa kupooza na kupata matatizo ya kibofu ambayo anajaribu kukabiliana nayo hadi sasa.
So nikaweigh maisha yangu, nikaona nikifanya supra kuna vitu zingine sitaweza kufanya kwa maisha, itanizuia, alafu hiyo vidonda tena. And then pia nikifanya Mitrofanoff hiyo surgery, maybe kupata mtoto itabidi ni mimi ni risk hiyo nayo. So but sasa imefika mahali nimepata vidonda haziponi, na juu sasa niko diaper, niko on diaper throughout. So nikaona sasa the only option yenye niko nayo ni kurisk. So hata kama sitapata mtoto, at least najua nitaishi maisha at least hiyo kutokuwa na maisha a little bit free kidogo.
Sasa Muthoni amekuwa mlezi katika hali yake akijaribu kujikimu na kukimu mahitaji ya mama yake Eunice Njoki ambaye alipofuka baada ya ajali hiyo na kwa sasa anapoteza uwezo wake wa kusikia pia.
Kuwa na presha, ati ni presha ya macho, hivyo ndio daktari alisema. Kutoka sasa hapo kuendelea tu hapo niko kwa giza, mashida ikawa ni mingi. Kutoka 2021 hapo ndio sasa naye masikio ilianza kuenda kukosa nguvu ya kusikia, ikaendelea hivyo mpaka saa hii. Sasa sikiangi haraka, labda uongee na haraka na sauti kubwa ndio nikusikie.
Baada ya takriban miaka 10 ya mateso, alijiunga na kikundi cha Wonders of God, kikundi cha kujisaidia ambacho kinatumia muziki wa Injili kujieleza hadithi zao za majaribu, dhiki na ushindi.
Sasa kama ni kutumia diaper, najua hata ukienda mahali uko na stress, hujui place ya kuchange hakuna, then pia ni risk. So nikaona at least nikifanywa surgery itanisaidia, nitaweza hata kama nikipata kazi niko nijua the whole day niko free.
Wakiwa eneo la Njiru, eneo bunge la Kasarani, wana kikundi hiki wametoka maeneo mbalimbali Nairobi. Padre Deo Doni wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Monica alisaidia kuunda kikundi baada ya kutambua talanta zao.
Nikiona hata kwamba kuna wale shujaa katika wizi ambaye anaweza kujifanya kwamba eti anakuja kumchangia pesa kwa kuwa ameguswa na hiyo uimbaji wake, lakini ukiona vizuri anakuja kuchukua kwa yeye haoni hata jua yule ambaye ameweza kuchukua. Sasa mimi nilikuwa nafikiri naweza kufanya nini ili niweze kusaidia kama ipasavyo, na sio kupeana hiyo coin, lakini kuwainua katika hiyo talanta yao ili waweze kusaidika.
Hata wanapozindua nyimbo zao hii leo, kikundi hiki kinalenga kutumia mapato hayo kupata viti na mahema yanayoweza kukodishwa. Pia wana uwezo wa kupata tafrija ya muziki na mapato ambayo wamewasaidia kupata ala za muziki kama vile kinanda na gitaa ambazo huzitumia kueneza muziki wao wa Injili.
So Wakristo wakawachangia na hiyo mchango ndio ilianza kila kitu. Wakaenda sasa kurekodi hizo nyimbo ambazo wana launch kwa siku ya leo. So walipomaliza kuzirekodi, tukaanza kufikiria tena shooting, na wakafanya shooting na everything has been just okay.
Kwa Monica, ana biashara ya ufundi na pia huunda shanga ambazo kwa sasa huuza kwa marafiki na hapa kanisani. Kikundi hiki kinadhihirisha kuwa ulemavu sio mwisho wa maisha, huku wakiendelea kuwasihi Wasamaria wema kuwashika mkono ili na wao waweze kuwainua wenzao.
Kanisa kama hili limeweza kuwapatia nafasi waweze kulaunch albamu yao hapa, na hiyo ni support ya kutosha pia.
Ningeomba sisi wote tuweze kuungana mkono mkononi ili tuweze kusaidia ndugu zetu hawa kuinuka kimaisha, na hiyo labda itaweza kusaidia hata kuombaomba huko barabarani, the beggars wapunguke. Kila mtu atakapojua kwamba guy, naweza kuwa sina macho lakini kuna kitu naweza kutumia na inisaidie katika maisha, na hiyo tu ndio itakuwa ni furaha yangu.
Robi Omondi, K24.